Away from that, Saboat Member of Parliament Caleb Amisi has criticized the government for making donations meant to support mothers only for the funds to fail to reach the intended beneficiaries at the grassroots level.
Ya kwanza wanasema you empower a woman and you empower the whole society. Women have always been the bastion of society. Hata wakati mambo inakuwa magumu kwa boma, unapata mwanaume ameenda kwa bar, ameenda kukunywa pombe kutoa stress. Mama anabaki nyumbani anaangalia chochote, hata kama ni kuku anauza ili mtoto aende shule ama mtoto apate chakula. So women are very important. When we empower a woman, we empower the society. Utakuja kupata wazee kama sisi, mara mingi mambo ya education hatuko. Ndio maana nikipeana bursary unapata wamama wengi ndio wanakuja kuchukulia watoto bursary. Kwa umbali sana. Unapata kama juzi tunaambiwa wale ambao walikuja hapa kufanya mchango wanatoa shilingi 12 million, alafu wanarudi zingine wanaenda nazo kwa bank, zingine wanarudisha kwa bank. Sisi hapa tulikuwa na wamama 2,000, pesa ambazo zilichangwa pale juu na zikatangazwa milioni 4. Ukifanya hesabu 2,000, kila mama 2,000 mbili, ndio hii tumepeana ni imeisha. Lakini unapata wengine wametoa 12 million na wameita kaunti mzima na wanachukua mama mmoja mwingine kwa umbali tu, wale ambao wanajuana.